Ndugu tunawapenda sana, lakini kuna wakati ni matatizo. Pam, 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 pam. Pop, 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 pop. Mimi nachukua confidence. Naanza kujijengia confidence ya kwangu mwenyewe. Hii utarekodi hivyo hivyo, hata kama itakuwa ina vichekesho, hata kama watu wanacheka, tuendelee hivyo hivyo kama ilivyo. Kwa mara ya kwanza itatoka bila kueditiwa. Hakuna kuedit kitu. Aina za nani? Za ndugu. Sasa kikawaida ndugu tunawapenda sana, ni sehemu ya maisha yetu. Ni sehemu ya nini? Ya maisha yetu. Lakini sasa kuna wakati ambapo unakuwa na aina fulani za ndugu ambao wanakuwa ni changamoto kwenye maisha yetu ya kawaida. Sasa nataka tuangalie aina tofauti tofauti za ndugu ambao tunao. Leo tutasameana, hii video itaenda hivi hivi, tufahamiane na ndugu zetu. Okay, sawa sawa. Sasa ndugu wa kwanza. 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 Hawana shida sana. Hawa ni wa kawaida. Hawa ni ndugu wa kawaida. Hawa bana, hawa si wale wenye shida. Hawa bana, tunawaita ndugu walezi. Yaani hata ukiwa kwenye ndoa unapigiwa simu unauliza hivi mwanangu umekula? Hawa hawajui kama umeshakuwa mtu mzima, umeota ndevu, hawajui. Lakini hawaishi kukushauri. Yaani wao wanakushauri mno. Yaani kila wakati wanakutaka kukushauri. Unajua wewe mwangalifu, ukipanda gari, ukivuka barabara, angalia. Yaani wao wanakutreat kama vile bado ni mdogo. Na mara nyingi unakuta ni wale ndugu ambao pengine wakati uko mdogo ulikuwa nao, ulilelewa nao. Wanauliza kila kitu, wanataka kujua kila kitu kimeendaje na details wanataka kujua ume. Kwa kifupi ni kwamba hawa ni ndugu ambao wanaamini kwamba wao bado wana mamlaka kwenye maisha yako, wana mamlaka kwenye vitu unavyovifanya, maamuzi unayoyafanya. Ukipata tu mshahara wako wa kwanza wanakupigia simu, hivi ushapokea mshahara? Wanaanza kukushauri, tumia vizuri mwanangu, usitumie vibaya. Wana nia nzuri, sio kwamba ni wabaya, wana nia nzuri kabisa.